Yafahamu usiyoyafahamu kumhusu Gaddafi. Ni mtoto wa 10 katika familia ya watoto 15. Wazazi wake wote waliuawa kwenye vita. Aliwahi kufukuzwa shule akiwa form 2. Gaddafi alikuwa mwanajeshi kabla ya kuwa kiongozi. Aliingia madarakani kwa kupindua nchi. Gaddafi ndiye kiongozi pekee duniani aliyebadilisha Libya kutoka kuwa jangwa hadi kuwa green country kwa kuchimba mfereji kutoka bahari ya Shamu hadi katikati ya nchi na kuyabadilisha maji ya chumvi kuwa maji baridi. Ndiye kiongozi pekee duniani aliyegawa maji bure kwa raia wake. Gaddafi ndiye kiongozi pekee duniani aliyegawa umeme bure kwa raia wake. Ndiye kiongozi pekee duniani aliyegawa ardhi bure kwa raia wake. Gaddafi ndiye kiongozi pekee duniani aliyekuwa anawalipia mahari wanandoa. Gaddafi ndiye kiongozi pekee duniani aliyekuwa anajenga na kuwajengea nyumba watu bure. Ndiyo kiongozi pekee duniani aliyekuwa hatozi kodi kwa raia wake. Rais au kiongozi pekee duniani aliyekuwa analindwa na walinzi wanawake pekee. Huyo ndo Gaddafi. Ndiye kiongozi pekee duniani aliyependa wananchi waendelee kwanza kuliko yeye mwenyewe na familia. Ndiyo kiongozi pekee duniani aliyeifanya nchi yake isiwe na deni popote pale duniani. Libya ndiyo nchi inayoongoza kwa kuwa na mafuta mengi zaidi duniani. Ndiye kiongozi pekee aliyekuwa anapendwa zaidi Afrika. Gaddafi ndiye rais au kiongozi pekee duniani aliyemuunga mkono Idi Amin katika vita ya Kagera. Ndiye kiongozi pekee duniani aliyempiga marufuku na kuwapiga marufuku marais wa Marekani wasikanyage Libya. Gaddafi ndiye kiongozi pekee aliyesemwa na Marekani kuwa ameuawa kimakosa na ndiye rais pekee au kiongozi pekee duniani aliyezikwa na watu wachache. Gaddafi ndiye kiongozi pekee Afrika aliyejenga msikiti kila nchi. Gaddafi ndiye kiongozi pekee Afrika aliyekuwa na ndoto ya kuunganisha Afrika baada ya kina Kwame Nkrumah kugonga mwamba. Huyo ndiyo Kanali Muammar Gaddafi, simba wa Afrika. Neno moja kwake. Hii ni Mboggo Media.